Naam, mwadia wakati wa Vijimambo. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie, ambayo ni tabia chwara sana. Ushaifika mahala ambapo ulipatana na mtu ambapo yani anafika mahala ambapo anapenda kurelate na watu fulani, anasema ya, unajua huyo, huyo ni jirani yangu, huyo ni my neighbor hapa tu next. Sasa huwa inashangaza sana wakati ambapo ni vizuri tupende kujivunia mmoja na mwingine. Mimi najivunia nina ndugu, nina dada, nina mzazi na kadhalika, lakini inakuwa ni jambo la kusikitisha sana wakati ambapo basi najivunia wewe kwa sababu unavyo, lakini wakati hauna ama wakati hukuwa navyo, ai, unasema hata simjui, huyo simjui. Unajua Petro ulikuwa unatuingia. Unajua Petro alifika mahali kilipoumana akasema hata simjui. Wakamuuliza unamjua, ulikuwa naye, unaongea kama yeye. Akasema mimi nani mimi? Hai. Sasa wengi wetu tuko na hiyo Petro sana, tunapenda kurukana wakati mtu hana chochote, wakati ako tabani, wakati mambo yamekuwa si mambo, wakati anakuhitaji, unafika mahali unasema unamtenga, unamwacha. Lakini wacha faulu, wacha mambo yawe sawa. Ndio tunajua kwamba ni kazi ni wa kazi ni wa baba yetu, yule baba yetu mwingine mdogo, you know, ni kazi ni wa kazi ni wa bro wa mke wa anko mwingine, yule anko auntie. Ah, really? Hapo ndio unajua kweli ni relative. Lakini wakati ambapo ako na shida, you don't remember hizo vitu zote, unamtenga tu. Mtu mgonjwa unamtenga tu, anakuhitaji unamtenga tu. Lakini wakati amefaulu, mtu wetu huyu kabisa, kwetu na kwao, unavuka tu shamba moja hivi unakuja unafika kwetu, ndio unaelezea vizuri kabisa, kwa sababu ni mtu amefaulu. Wangapi wa relate na Kenya baada ya Barack Obama ambaye basi ni rais wa zamani wa US kuwa rais kule US? Wangapi walifika mahali wakiwa kule wanasema unajua Kenya, we are just next to Kenya. Kenya ni majirani wetu. Na saa hizo wako sijui countries ngapi kando. Lakini mambo yakiwa mabaya wakati wa post election hawakusema wako karibu na Kenya, hawakusema. Ni wangapi ambao walifika mahali kwa sababu kiongozi fulani amefanya vizuri sana? Kwa mfano, kuna jamaa mmoja nilikuwa naye alikuwa ananiambia, unajua kwa kina Marende na kwetu, kwa sababu unakumbuka wakati wa hekima ile ya wisdom, ile wisdom ya Solomonic wakati ule, wakasema unajua kwa kina Marende, Mr. Marende hapo kwao tuna kwetu, unavuka shamba moja unafika kwetu. Sasa hizo wana relate na yeye, lakini wakati mtu yule ambaye ako jirani next kwake ambaye kimeumana, labda ni mwenda wazimu, aseme huyu mwenda wazimu ni wa kwetu. Wanadamu tunaleta na watu kwa sababu wamefaulu, kikiumana tunawatenga. Is it fair? Hiyo ni tabia chwara. Kama mtu wengine wa, it is even worse kwa wazazi. Mzazi anarelate na mtoto wake ambaye amefaulu, lakini yule ambaye darasani hakushika, na sijui alichukua jinza nani, mama ama baba, sijui. Ndiposa kwenye Biblia unasikia kwamba mtoto akiwa mjinga anakuwa mzigo kwa mamake, lakini akiwa mwerevu, ni furaha baba yake. Nashindwa. Yaani unaileta mtoto wako kwa sababu amefaulu, lakini kikiumana nasema si mtoto wangu, si mtoto huyo, hapana, alichukua damu ya kina, you see, unamtenga, unaachana na yeye. Tabia chwara. Huyo ni mtoto wako tu, ni wako. Who knows, labda ulikuwa hivyo ukiwa mtoto. Anyway, ni tabia chwara kulileta na watu kwa sababu ya vitu walivyo navyo. Wakikosa tunawatenga. Hiyo ni tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao, Hiyo tabia mbaya. Kuna mmoja nilisikia wakati CJ, the now CJ alipoingia akasema huyo CJ ni wa kwetu kabisa, hapo kwetu huko. Ngoja utembee huko ndio utajua kutoka kwao kwenda kwa kina CJ ni mbali. Lakini ndio huyu ana relate na yeye. Wanadamu. Lakini wakati alikuwa hajakuwa CJ, hange relate, ange fail, bado unge relate na yeye, ungesema ni mtu wa kwetu. Haya, wanadamu, Mungu atusaidie. Mtu mmoja alisema nani aliwaroga? Shindwe. Tabia chwara, achana nayo. Ni Vijimambo nami VMM kipenda Victor Mandala. Naam, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tunapoenenda pale kwa pamoja kwenye kipindi chetu cha leo. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click notification bell, alama ya kengele hivi iko pale, alafu weka comment yako hapa chini, alafu copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Kwa hivyo weka comment yako hapa. Ushaiona kisa kama hiki, mtu ambaye analeta wewe kwa sababu unavyo, ulipokosa akakutenga. Hata wengine ni wake na waume. Mume unaleta mke wako juu anavyo, mke unaleta mume wako juu ako na afya nzuri.
Akigonjeka unasema bye bye. Hai, sawa, semi kitu. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Zidi kusemezana nami pale. Na mtazidi pale pamoja, mpendwa msikilizaji, unapozidi kutafakari zaidi na kuambia ulimwengu na mambo, mambo na mambo, au sio? Haya, niruhusu basi pate kuenenda kwa pamoja kwenye mazungumzo yetu asubuhi ya leo. Wasemaje? 0722 174 200. Maoni yako yepi? Biblia inasema hello.
Hello Baba T.
Naam.
Mi niseme hivi Victor, yaani nishaishi kwa building yenye imewekwa X na niliingia sikupata hiyo X.
Yes.
Niliambiwa kwamba hiyo building mjue kwamba ilikuwanga imepigwa X na si ati kujua, imagine Victor. So mi nasema hivi, kitu kenye kinafaa ikishawekwa X ile, afadhali waifuatilie na waibomoe. Ukipata building yenye nini ijaisha,
Kuna mtu anakuharass hapo eh?
ukipata building yenye haijaisha Viki, afadhali yenye imewekwa X, afadhali unini ufuatilie ujue kwamba hii building ilikuwa imewekwa X.
Yes.
Alafu hao watu inafaa wazibomoe kabisa, waachane nazo, at least watu, mtu ukikaa unajua kwamba, because ukiangalia Nairobi mzima Victor, building mingi mingi sana zenye zilikuwa zimewekwa X na wakapaka rangi na hiyo story ikaisha hivyo. Alafu pia sisi wanadamu inafaa tujue kwamba kama ameambiwa kwamba hii building haifai, haijakamilika vile walikuwa nataka, afadhali usiingie ndani. Unapata zingine watu wanaingia hata bado wanajenga juu, unapata wengine washaingia. Pia hiyo ndio inaleta madhara sana. Pia at least tukae makini sana. Pia hawa watu wazifuatilia, afadhali wazibomoe, sio kwamba wanaweka X na wanaenda.
Okay.
Barikiwe ni.
Sasa Shila anasema kwamba maoni mazuri hapo kwamba wanapoweka X wafuatilie na kabisa wabomoe. Kwa hivyo wasiache tu X, wakiweka X bila shaka wabomoe badala ya kuziacha pale, maana ikizima hiyo rangi imewekwa X, nani atajua akikuja baadaye? Bila sema hello.
Mama,
Yes, mchungaji.
Kwa hiyo mimi nasema hivi,
Niambie. Yes.
nakubaliana na huyo dadangu ameenda hapo.
Yes.
Unajua wakiweka X mwenye hiyo nyumba apewe notice tu ya 3 months, asipobomoa nini wakuje wabomoe, kuliko ikae alafu ikuje ipakwe rangi iendeleshwe tena na tena.
Ehe. Mhm.
Najua hii ni mambo ya biashara tu, kuna vile iko yani, labda wenye wana contract hiyo nyumba na mwenye nyumba na mwenye kupeana idhini ya kuendelea wako kwa biashara.
Mhm. Mhm. Yes.
Unajua wanaweza weka X kweli, alafu ule mwenye nyumba anaongana.
Mm.
Hii ni mambo ya corruption tu, haiwezi kuja kwa rangi na iendelee na wenye walikuwa wameweka X nao mpaka nyumba ijengwe mpaka watu waishi, walikuwa wapi?
Mhm. Mhm.
That's corruption. Kuna mkono hapo, lakini kitu yenye nasema tu waweke X, wapeane ni notice, mtu asipobomoa wakuje waibomoe.
Yes. Okay.
Barikiwa.
Asema waweke X na wapeane notice, na mwenyewe asipobomoa waje wabomoe. Kwa hivyo basi asema pale vizuri, lakini wapeane notice. Haya, asante. Lakini nafikiria wakikuja kubomoa wenyewe waje wabomoe kwa gharama ya mwenye hiyo nyumba, au sio? Ndio basi wengi mtu anaamua kujibomolea mwenyewe badala ya kungoja ibomolewe. Napozidi pale kwa pamoja. Na nashukuru sana. Make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, copy the link hapo juu and share, alafu weka comment yako hapa. Nijuze lipi ambalo ungependa kunijuza kuhusiana na Vijimambo asubuhi ya leo. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell and God bless you. Shalom